Nipo hapa Chuo Kikuu cha RUCU mkoani Iringa na najaribu kuangazia juu ya agizo la Waziri Mkuu kuhusiana na tahadhari juu ya corona COVID-19. Agizo lake linahusiana na kufunga vyuo kwa siku 30. Katika chuo hiki cha RUCU, uongozi wa RUCU uko kwenye vikao, vikao vinaendelea juu ya hatua zitakazoendelea kuchukua, lakini wanafunzi wengi wako kwenye mitihani na ninazungumza na wanafunzi wawili watatu hapa. Jitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Peter Edmund Kaiga. Nipo CMLS2 Medical Lab.
Umesikia juu ya agizo la Waziri Mkuu?
Hilo nilisikia kuhusu swala la kufungia shule na yani taasisi ya elimu yote kuanzia shule za msingi, za sekondari hata vyuo. Ila kwa sasa vilifungiwa kwanza shule za msingi na za sekondari, ila vyuo baadhi vimefungiwa, la kuna baadhi havijafungiwa kama hiki cha RUCU.
Na nyinyi hapa mnasubiria nini?
Sasa hivi hapa sisi tunasubiri kufanya nini plaki baada ya wenzetu kutoka hapo na sisi ndo tuingie tumalize, alafu tuendelee na mambo mengine.
Mmepata tamko lolote la chuo kuhusiana na kufunga?
Kuhusu hiyo taarifa bado hatujapewa.
Na endapo itatokea kufungwa kwa chuo, unadhani kuna athari yoyote itatokea na mko kwenye mitihani?
Asali lazima itatokea, maana kama sisi hapa kwa mfano ni CMLS2, tuna yani ni mwaka wa mwisho, tunabidi tufanye mitihani yetu yote tumalize. Na pia vile vile kwamba shida itakuja, kwa mfano chuo kikifungiwa hata field hatutaweza kwenda kwa sababu yani tutaahirishiwa masuala mengi tu. Kwa hiyo madhara yapo.
Dada, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lilian Tony.
Lilian, naona umekaa hapa na kama kuna msongamano hivi, unachukua tahadhari yoyote?
Kwa sasa hivi hatuna tahadhari yoyote kwa sababu yani tupo, hatuna chochote kinachoendelea.
Na unafahamu chochote kuhusiana na corona ama COVID-19?
Ya tunafahamu, lakini kutokana na sehemu tuliopo hatujapata elimu kubwa sana kuhusu corona na jinsi ya kujikinga. Tumepata elimu za juu juu ambazo tunaona zinatoka kwenye mitandao na sehemu tofauti tofauti.
Kuna tahadhari yoyote ulichukua asubuhi ukiingia hapa chuoni na baada ya muda ulipokaa na wenzio, kuna tahadhari yoyote umechukua kuhusiana na kujikinga na corona?
Hapana.
Hapana. Huoni kama ni hatari?
Tunaona ni hatari, lakini sasa unaweza ukasema unajikinga labda kwa maski. Then baada ya maski unafanya nini kingine? Kwa sababu hizi zinakuwa kwa infection ya contact. Baada ya hapo utajiinfect na nini? Walisema kwamba tutumie sanitizer, lakini sanitizer ukiangalia hazuii virus. Baada ya hapo unafanya nini? Akati inaua bakteria na sio virus. Najiprotect vipi? Tunachohitaji sisi kikubwa ni elimu kwa ajili ya corona.
Kuna elimu yoyote umeshapata mpaka sasa?
Hapana.
Na hili agizo la Waziri Mkuu likikufikia, unadhani litaathiri vipi muhula wa masomo yako?
Litaathiri muhula wa masomo yangu kwa sababu nitachelewa kumaliza, lakini itakuwa faida kwangu kwenye kiafya. Bila afya sitoweza kumaliza, sitoweza kufanya chochote.
Kaka hapa unaitwa nani?
Naitwa Emilia Nikapinga.
Emelian, umesikia chochote kuhusiana na COVID-19?
Ndiyo, nimesikia kwamba ni hatari, inaua.
Na wewe unachukua tahadhari gani kujikinga?
Tahadhari bado hatujachukua, lakini tunahangaika tu hivyo kwamba isitupate, japo hatuna tahadhari kubwa sana mpaka sasa.
Wakikwambia labda masomo yako yaahirishwe na kubaki hapa chuoni, unaona kipi afadhali?
Yaahirishwe kutoka sasa itakuwa afadhali, lakini kiafya kwangu mimi, lakini kinani alikuwa amerudisha nyuma kidogo
Kimasomo.
kimasomo.
Unafikiri ni athari gani utapata?
Athari zangu mimi nitachelewa kumaliza, hata field itanilazimu siende kufanya mwezi unaokuja uende mbele zaidi.